Musalia Mudavadi, katibu mkuu wa baraza la mawaziri, hivi majuzi alitoa tangazo muhimu kufuatia msururu wa matukio yaliyotokea serikalini. Mzozo uliozingira mamlaka ya ugavi wa dawa nchini KEMSA ulisababisha kufutwa kazi kwa katibu mkuu wa afya Josephine Mburu na watendaji wengine kadhaa wa shirika hilo. Kufuatia hatua hizi, Musalia Mudavadi aliamua kujiuzulu wadhifa wake. Uamuzi wa kujiuzulu ulikuja siku moja tu baada ya Rais Ruto kueleza dhamira yake ya kutokomeza ufisadi ndani ya shirika hilo, akilenga kurejesha sifa za serikali kwa wafadhili wa kimataifa. Hata hivyo, hatua iliyofuata ya kutimuliwa kwa Mburu na maafisa wengine na Ruto ilizua maswali na kuzua minong'ono kuhusu mwelekeo wa juhudi za serikali dhidi ya ufisadi. Musalia Mudavadi katika taarifa yake alisisitiza kuwa vitendo vya Ruto viliashiria tangazo la vita dhidi ya wafanyikazi wafisadi wa serikali. Mudavadi alidai kwamba hatua kali za Ruto zilinuiwa kutuma ujumbe wa wazi kwa wafanyikazi wote wa serikali, kuonyesha azma yake isiyoyumba ya kushughulikia masuala ya uadilifu yaliyoenea katika utawala wake. Nikinukuu, "Rais amepuuzilia mbali onyo kwa watumishi wote wa umma miezi 8 pekee. Hii inadhihirisha dhamira yake ya dhati ya kudumisha uadilifu, uwajibikaji, uwazi na utumiaji wa uwajibikaji wa rasilimali za umma ndani ya serikali," Mudavadi alisema, akisisitiza uzito wa hali hiyo. Maendeleo haya yamezua mvuto na uvumi mkubwa miongoni mwa waangalizi wa kisiasa na umma vile vile. Wengi wanafuatilia kwa karibu vitendo vya serikali wakitarajia kwa hamu hatua zaidi katika vita dhidi ya ufisadi. Kujiuzulu kwa Musalia Mudavadi, mwanasiasa mashuhuri katika baraza la mawaziri, kunaongeza safu mpya ya utata kwenye simulizi inayoendelea na kuzua maswali kuhusu athari zinazowezekana za kuondoka kwake. Huku matukio yakiendelea kutokea, ni muhimu kusasisha matukio ya hivi punde na kutazama jinsi utawala wa Ruto unavyokabiliana na changamoto zilizopo. Utafutaji wa uadilifu na uwajibikaji ndani ya serikali unasalia kuwa kero kuu, na hatua zinazochukuliwa na Rais Ruto kujibu mizozo ya hivi majuzi bila shaka zitaunda njia ambayo serikali inachukua katika kupambana na ufisadi. Hii hapa ni akaunti ya kenyans.co.ke likiweza kuchapisha hivi: "President Ruto is serious with the issues of integrity, accountability, transparency and prudent Musalia Mudavadi. The president has fired a warning shot to all public servants barely 8 months since when he took office. This is a clear sign that he is serious with the issues of integrity, accountability, transparency and prudent utilization of public resources within government. Musalia Mudavadi, 19th May 2023." Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye skrini yako, kitaweza kukuelekeza katika chaneli yetu mpya kwa taarifa zaidi, na pia usisahau kusubscribe huko.